But going straight to our second topic, tunaongea about jobless corner. Hizi mabase zinakuanga kwa estate, eh? Watu wanakaa hapo ni kama kazi, by the way. Wanaamkanga very early in the morning na wanakaa hapo the whole day.
In our area there is, eh? But what I can say is that KK, kazi kwa vijana, it was a good idea. Isipokuwa haiwezi, watu vijana wote hawawezi kuwa absorbed. The only problem is that most of our young people wengi wako jobless, na in the same same spirit kuna wale wenye pia ni wavivu kiasi, kwa sababu kuna kazi pia ambazo zenye unaweza fanya.
Youths wengi drop school at adolescence stage. Eh? Mtu akifika adolescence, sometimes if is not well maintained, that person sometimes anaacha shule hapo. Alafu sasa akishakuwa mkubwa kidogo, obviously hakuna pahali atapata kazi mzuri, so they just start now having their corners somewhere, na hawataki kufanya hizi kazi chafu chafu, tuseme za mkono, za kwa nyumba, maybe uandike mtu kama houseboy ama house girl, hawataki, eh? This is they just want to be there, and
Wanataka tu kukaa kwa base, kudunga tu.
Na
most of the time you find that these people, they have already indulged in drug, they have been addicted, eh? Because to find a sober person in that jobless corner ni ngumu sana. Unapata watu wengi hapo wametumia drugs, so they are not even sober, they don't know what they are doing there. If you ask them, "What are you doing here?" they don't know. They are just there, so they are planning things which are not very good. You find hao ndio watu wanarudi wanaibia watu usiku kwa manyumba. They know your movements.
hufai kuwa blame sana. Those guys wanakuwaga okay, possibly unaweza pata mpaka mtu kuna graduate hapo bado, lakini bado anasema yeye anataka kutafuta job ya kibarua, yani ile yenye ataenda kwa ofisi. So utampata na kaveve kake hapo muguka, hizo ndizo zao sasa. Lakini at one point unapataga idea zenye ziko, sijui kama ushaikuwa kwa hizo base, idea zao zinakuwagaje ukakuwa sober ni noma.
Aye. Noma. Yeah.
The minute mtu amekaa place hivi chini the whole day, anarudisha mpaka economy nyuma, sababu mtu lazima atakula. Atapata wapi pesa? Wewe ukipita tu hapo, ah, ni aje? Si kambao kacha hivi. Hiyo pesa labda ungeipeleka kwa side nyingine ika develop economy, lakini wanaitoa unampatia.
Yeah. Na watu wametoka kwa hizo jobless corners and they made a life out of them.
I'm one of them.
Yeah.
I'm one of them, mimi naweza sema.
Yeah.
Tupatie, tuambie experience yako.
Wacha sitaongea sana sababu lakini yeah, ndio.
Tuambie tu, si ume make it. Give us your success story kidogo tu.
Okay, nimemake sababu okay, wakati nilikuwa kole, wacha niseme nikifanya courses zangu, most of the time nilikuwa nafanya classes tuseme kama afternoon hivi, so the whole day ningeshindaga tu base hivi nakula kamuguka hivi, but unaona at one point hata after kumaliza kole by then nilihustle hustle tu hapo kukakaa hapo, lakini sikukaa sana, lakini nikaona hapana, hii si maisha, so you have to divert, unatafuta njia ingine.
Yeah.
At first nilivutangwa tu na best yangu hivi, akanionyesha line tafuta hivi na nikaanza kujiendeleza. So si ati kukaga tu hiyo base itakusaidia, lazima uchanuke, sababu zile ideas bado nilitoaga pale. Unaona mtu anakuambia kitu, yeye aweza akaimplement, lakini huku mjanja na hata anaambiaga wase, namwambia unaona vile ulikuwa unaniambiaga, ungeweza kujaribu hiyo kitu pia wewe unaweza faulu.
If there are more jobless people than human beings are cartoons. Finlay, prove me wrong. So unasikia kuna success story yake, alikuwa kwa base na amemake it. Na ako peke yake, think of watu kama Dick Wathika, mse tu wa base. Alikuwa anakaa tu kwa base hivyo jokes jokes, akakuwa kajora jokes jokes MP, eh.
MP.
Peter Kenneth akiwa pale Kariokor base nini, hata anaendanga anasalimia wasee. And kuna success stories, but unaona saa zingine makarao wanaka mingi wanafukuza wasee na unaona kama huo wa harass.
Mtu akiwa idle ndio huwa anafikiria mambo mingi mbaya. Sasa wakati anawatawanya, anawaambia hata kama hana ubaya, anawaambia kwa njia ingine, enda ukajitafutie riziki na wewe enda ukajitafutie yako. Sasa huyu atakuwa na akili, atajua tulikutwa hapo jana na karau, sitaki kwenda hapo. Kama ni kibarua ataenda ajitafutie.
There is a way mnaweza kaa maybe 5 minutes mna discuss, nini nini, kuna job imetokea mahali nini nini, tunaweza enda kutafuta nini, but sitting there the whole day, actually there is something wrong with that.
Hiyo at least, and not unless you are planning something of which italeta madhara, kwa sababu huwezi ukaniambia ati ni uamuke tu asubuhi, hata kama ni kupeana ideas, ukae the whole day just discussing those ideas and you are not implementing them. Surely.
Haikuwagi ni the whole day.
Alafu
No,
Haikuwagi the whole day.
kureach wale vijana,
For hizo base hazikuwagi the whole day. Hakuna mtu anaweza kuambia anaweza shinda base the whole day. At one point
Yeah, that's what
Wanakuanga na mabreaks.
hata
Tunaweza fanya nini ku empower hawa watu wako kwa base so that they make something out of themselves?
Watu wa media wanapaswa wanaenda pale kwa idlers base, unaona, they get them in a group, then wanawapeleka to the next level kuona MP wao. If kuna hii kazi kwa vijana and they have those good ideas, wanaona whatever they can do for them, they do something constructive for themselves.
Mi kuna mmoja nilitoa kwa hiyo group. Kijana alikuwa ananiambia amesoma, mimi nilikuwa tu nafikiri ni mchezo, nikamwambia kuja kwa ofisi. Akakuja nikawa ninamtumatuma. Kumbe ukweli alikuwa amesoma, alikuwa na degree lakini amekaa bila kazi. Anasema alitafuta kazi, amekosa. Kwa hivi naye kazi unajua ni lazima uwe na mtu anakuongoza. Tukaongea hivi, nikaongea na mbosi wangu, akampeleka kazi. Ni mtu mkubwa sana, amenunua gari, anakujanga ananibeba kama minister, ananipeleka nyumbani. Na mimi huwa nafurahi sana.
MP, tuko na MPs wale ambao tuko na councillors, tuko na local leaders who can give them a direction on what to do, because even the Bible is very clear: if you don't work, you don't need to eat. So ukikaa idle, and you know an idle mind is the devil's workshop, so definitely you will be corrupted in one way or another.
Msidharau watu wa base, watu wa Jobless Corner wana ma ideas, eh? Na wengine wanakuwa hata ma MP, wengine ma minister, usikawache se ase. Kuwa na maoni by the way. But base yetu kwa social networks, kwa Facebook tuko kwa Matatu Sema Kitu, na kona yetu ya Twitter ni Matatu Kenya. Pia unaweza tusomea SMS. Hotline number is 8398. Tell us what you think about these jobless corners and also this food and yanapeana which is contaminated. Till tomorrow, I was your host JB. Take care of yourself and one another. Msikule chakula mbaya na watu wa Jobless Corner wote tuna salute. Pate kazi. See you tomorrow. Take care.